Tulisoma waraka wa kwanza wa Yohana mlango ule wa 3. Wale mnaokumbuka, mnakumbuka tulisoma ule mstari wa 4 unaosema kila atendaye dhambi afanya nini? Afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Kwa nilikwambia tutauchambua huu mstari mpaka siku ya Jumapili jioni. Huu mstari ukiangalia ni kamstari kafupi, lakini kana ujumbe tunaweza tukahubiri mwezi mzima. Amen. Na niwashukuru sana kwa kufika kwenu. Kwa kweli mmenitia moyo, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukaalikwa lakini ukahubiria viti. Lakini sasa nyie mmekuja, na hasa hasa watumishi wa Mungu wachungaji. Yaani Nakuru ni mji wa tofauti kabisa. Yaani kuwaona wachungaji wengi namna hii sio jambo rahisi sehemu nyingine. Hapa tungekuwa tuko na mtumishi wa Mungu peke yake na mama, labda na mchungaji ambaye ni rafiki yake sana, naye ni mara moja tu. Lakini leo tuko na Waswahili wa Tanzania wasema jopo la wachungaji, yani umati wa wachungaji. Kwa kweli mmenibariki sana. Wakati mwingine mnanipa moli ya kuhubiri hapa, maana nikiangalia watumishi wenzangu mko huko napata nguvu, na mababa zetu wa kiroho wako hapa. Unajua ukifuga mbwa mkubwa hana kelele nyingi, tule tudogo, lakini unakuta tunaenda wuu wuu, alafu tunarudi kwa mkubwa wuu wuu. Yaani wenyewe ni kukorofisha tu, kuanzisha kesi, ili mambo yakiwa makubwa ndo anaamka mkubwa mwenyewe. Kwa hiyo mimi nimesimama hapa kamba kadogo kadogo unapiga kelele, lakini wako mabosi wako hapo. Amen. Wanatutia nguvu. Kwa hiyo nikiwaangalia na ubiri huku nawaangalia, wakibadilika sura najua na hama laini narudi. Haleluya. Maana hawa wamekwepa mishale mingi, wamefanya kazi ya Mungu sana. Wakati mwingine hata hii urahisi tunaoupata sisi ni kwa sababu ya tabu walizozipata wao. Maana miaka hiyo, mkumbuke, injili ilianza kuhubiriwa, hata hizi speaker zilikuwa hazipo. Mnahubiri kavu kavu. Nakumbuka sisi wakati tunaanza kuhubiri tulikuwa na kikosi kinaitwa Injili Milimani. Sisi kwetu ni milima milima. Kwa hiyo kilikuwa kinaitwa Injili Milimani. Mnaenda mnabeba unga, maharage, mafuta. Mafuta ilikuwa sio lazima sana, yakipatikana sawa. Lakini mnabeba mnaenda huko. Aliyehubiri leo ndio mpishi wa kesho. Na aliye kwa hiyo tulikuwa tunafanya hivyo. Sisi wenyewe ni wahubiri, wenyewe ni wapishi. Wakati huo mmeomba shuleni, tunalala kwenye madeski, madawati. Mnalala hapo, mnajikunja hapo, ndio mkutano unaendelea. Mnahubiri hapo siku 8, mnarudi. Kwa hiyo tulihubiri kwenye mazingira hayo. Kwa hiyo nawaambiaga watu, mkiona leo tunapanda ndege, yani msifikiri zimekuja tu hivi hivi. Yani tumezisotea. Kuna wakati nilienda mahali nitembea kwa mguu kutoka saa 9 alfajiri, yani ile saa 9 ya usiku. Nilienda kufika na koenda kwa miguu saa 1 jioni, inakaribia usiku. Nimefika pale nakuta watu wananisubiri. Alafu wananiambia, mchungaji, kabla hujaoga wala kula, hawa watu wanatakiwa kurudi nyumbani. Lakini hawawezi kurudi mpaka wahubirie. Miguu imepasuka huku nyuma, maana nimetembea muda mrefu. Imevimba. Nikachomoa kabaibo kangu, nikaanza kuhubiri. Na Mungu alivyo mwaminifu alinitia nguvu. Nikahubiri, nikamaliza, wakaenda, nikamwambia tukutane kesho. Kwa hiyo wakati nahubiri wiki ile, ilipofika Ijumaa, mawazo yameanza kuwaza safari. Ilipofika Jumamosi ndo nimeanza kulegea kabisa.
Jumapili najua kabisa safari inanisubiri. Kwa hiyo nilipohubiri mpaka mkutano wa jioni, ni mabegi kichwani, safari kurudi nyumbani. Nikafika alfajiri. Kwa hiyo tumehubiri injili kwa tabu. Mkiona leo tunahubiri na maiki hivi, hata wazee wa protocol wako namna hii, wanatulinda namna hii, sio kitu ambacho tumekizoea. Ndio maana wakati mwingine wa protocol wanashangaa, huyu mzee namna gani tunamuongoza hata aongozeki. Sijazoea. Amen. Si kuna wachungaji wengi wanatamani wangepiga picha na Mgogo. Lakini watu wa protocol wamewalimiti. Yaani unamtamani Mgogo kama yuko Tanzania. Wakati niko hapa, wachungaji muwe free. Mimi ni mtu wenu. Yaani apostle amenileta kwenu. Unataka kuwa na kapicha ka kumbukumbu, madam una kapicha kako kasimu kako kana uwezo wa kupiga picha, we piga tu, wala usiwe na wasiwasi. Na uzuri vijana wetu wa protocol ni waelewa. Ukisema vijana picha kidogo, watakwambia haya kaa hapo. Kwa hiyo utapiga ili uwe na kakumbukumbu. Wangapi wanatamani kuwa na kumbukumbu na picha na Pastor Mgogo? Unaona, kumbe wote mnatamani. Lakini sasa wale wa protocol wakisha nichukua hapa ni ndani, ndani kwenye gari, gari hoteli. Kwa hiyo hata mnatamani mumsalimie, lakini mnampata wapi? Mnatamani mpige story, lakini unapiga na nani? Na wamefundishwa na wamefundishika. Waka vizuri. Sijui mkuu wa protocol yuko wapi? Yuko nje. Hao huko. Yaani wale, yani ni rahisi kumsalimia nani? Rais wa Kenya. Ni rahisi. Rais sio Mgogo. Yaani kunipata mimi ni shida. Paka pale hotelini walikuwa wanatamani kupiga picha, lakini wanasemaje? Yaani akishashuka tu chumbani. Nikamwambia njoo tupige, msiogope. Kwa hiyo akafurahi, wakaitana, tukapiga picha na wafanyakazi wote. Kwa hiyo muwe na amani wachungaji. Amen. Vijana wanaangalia tu usalama wangu, lakini watumishi wa Mungu nyie sio magaidi wala sio Alshababu wala msiogope. Kwa hiyo ukitaka kupiga picha mpaka Jumapili ukataka nafasi, mwambie tu mtumishi, mwambie nataka niwe na kakumbukumbu kidogo. Kuliko unasema tu nilikuwa tuna mchungaji Mgogo alafu huna evidence. Lazima uwe na kaushahidi. Amen. Wengine mmeoa au mmeolewa na wale ambao hawajaokoka, ni wale viumbe. So, wanahitaji ushahidi. Kama kweli ulikuwa kwenye semina, ndio. Na nani? Pastor Mgogo yuko wapi? Kumpata sio rahisi, maana protocol hawezi kukuelewa. Kwa hiyo wale mtakaotaka, kama ni kesho au lini au baadaye, mimi niko available. Amen. Kwanza nyie mko smart, hata nikipiga picha na nyie mimi naonekana kama dereva wenu. Kwa hiyo hakuna shida. Tuseme tu ukweli. Yaani wachungaji wa Kenya mnakuwa smart sana. Mnakuwa smart mpaka mnaogopesha yani. Amen. Sunamuona rafiki yangu alivyo smart. Hata kiomba sadaka nani anamsikia? Wanamuona kama bilionea, kumbe anajikaza tu. Kumbe anajikaza na kasuti kake hapo. Lakini madeni yanamwandama, lazima tumsaidie. Lazima tumsaidie kabisa na tubebe haya madeni kabisa. Wangapi wanasema wako tayari kumsaidia? Tuko tayari? Basi tutafanya tukio pale mwishoni. Amen. Ndio, utu tusuti twingine tunapewaga na memba. Kwa hiyo msituhukumu zaidi. Mimi nimeona kule nyumbani naombwaga hela nyingi. Yaani mtu anakuja kirahisi tu kabisa, anasema unaweza niazima 50,000 ya Kenya hapa, niazime tu mara moja. Yaani kama vile ziko nyingi wakati mwenzao nawaza naenda mahali mafuta napata wapi. Kwa hiyo utu tusuti tunatushitaki kama vile tuko na hela. Ndio maana mimi navaaga simple tu ili nisiombwe sana. Leo tunaiangalia falsafa, filosofi ya dhambi. Unaelewa maana neno falsafa? Wangapi wana kisikia Kiswahili? Unaelewa maana neno falsafa?
Au kwa sababu nimekupelekea kwenye lugha yenu ya filosofi. Na hata nikikwambia nipe definition ya neno filosofi, huenda hata uwezi hata kudefine. Kwa sababu kuna maneno tunayatumia lakini kuyaelezea ni kazi. Ni neno falsafa umelisikia sana, lakini uweza namna ya kulitafasiri ndio likakusumbua. Siku moja mwalimu mmoja alituuliza, nitofautishie kati ya mwanga na giza. Giza ni nini na mwanga ni nini? Hivi kuna mtu alijui giza? Kuna mtu ajui mwanga? Lakini tukikwambia simama hapa ufafanue, ndio utakapojua ni ngumu. Kwa sababu watu walikuwa wananyosha mikono wanasema, mwalimu, mwanga ni huu, huu. Sasa huu ndio kitu gani? Wengine wanasema giza ni kitu cheusi. Kwa hiyo ina maana hizi speaker ni giza. Lakini sio kwamba watu hawajui namna ya kufafanua, ndio inaleta shida. Lakini kumbe majibu yake yalikuwa pale pale kwenye mwanga na giza, hapo hapo mmoja ni jibu la mwenzake. Kwamba mwanga ni mahali pasipo na giza na giza ni mahali pasipo na mwanga. Kwa hiyo vyote mmoja anamjibu mwenzake na mwenzake anamjibu mwenzake. Lakini mpaka ufafanue panahitaji umiza kichwa. Kwa hiyo hata tunaposema falsafa, filosofi, tunamaanisha kitu gani? Lakini kwa definition rahisi ambayo hata wewe ambao ukusoma sana unaweza ukaijua na ukaielezea. Tuache yale madefinition ya wasomi hawa, madokta hawa wanatusumbua, maprofesa wanaweka materminal, yani maneno magumu magumu. Sasa ngoja mimi nikuletee kwa lugha rahisi. Lugha rahisi ni hii: falsafa ni wazo kuu linalomuongoza mtu kuyafikia mafanikio anayotaka kuyafikia. Yaani kile kitu anachotaka kukifikia, lile wazo linalomuongoza kuyafikia yale mafanikio, lile wazo lake ndio linaitwa falsafa yake. Amen. Na ndio maana kila jambo lina falsafa yake. Tukimuuliza Apostle Junior kwamba falsafa yako ni nini ili kufanya mikutano ya tenti kama hivi, anayo ya kwake. Amekuja na kaujumbe kafupi kanasema tunaujenga mwili wa nani? Kwa hiyo kila anayefika hapa anajisikia yuko nyumbani. Kila anayekuja haoni ukuta, kwa sababu tayari falsafa yake tunapaswa kuihubiri Injili kwa lengo la kujenga mwili wa nani? Wa Kristo. Ndio falsafa yake. Na ndio maana falsafa yake imewin mioyo yetu, tumejikuta tuko hapa. Lakini angebeba uridimdi, huenda angekuwa yeye na wazee wake. Lakini kwa falsafa yake wote tunajiona ni wenye mkutano, wote tuko tayari kuchangia, wote tuko tayari kuzibeba gharama kwa sababu ya falsafa yake. Na hii falsafa huenda siitumie kwenye mambo mengine, ni ya hapa. Kwa hiyo kila mmoja ana falsafa yake kwenye mambo anayotaka kufikia. Amen. Sisi Mwalimu Nyerere marehemu alikuwa na falsafa yake ya kututoa kwenye umaskini. Alikuwa na falsafa yake inasema ujamaa na kujitegemea. Yaani tutafanya mambo kwa pamoja, lakini pia na wewe individual unatakiwa na wewe utakalike ufanye kazi. Sasa alituleta kwenye ujamaa wakati tuna mioyo ya kibepari, ndio alifeli. Tulifanya ujamaa jamaa kidogo, ukafaulu faulu kidogo, lakini tukashindwa, tukajikuta tumerudi kwenye kujitegemea zaidi. Amen. Lakini Kenya na nyie mna falsafa yenu ambayo Tanzania hatuwezi hata kuiga, ni ya kwenu tu. Kwa sababu ukitafuta watu ambao wana maisha ya ajabu kidogo ni Wakenya. Wakenya na nyie mna dunia yenu kabisa. Yaani mnaweza kumruhusu mtu akamiliki ardhi hapa na kule Girigiri, alafu mkawa na amani, alafu mkawa mnapita mnasema hii shamba ya fulani. Yaani hamna fujo, hamna nini, Nyie watu bora tu mwende mbinguni, mna moyo wa tofauti. Wakati hiyo kitu Tanzania hatuwezi. Yani hatuwezi kumwachia mtu eti anashika ardhi hapa mpaka Girigiri sijui Girigiri. Hiyo hiyo, kwani mimi Mkenya hata hiyo nimepronounce. Kwa hiyo mtu anakaa wala hamna shida. Ndio maana Kenya matajiri ni matajiri kweli, na masikini ni masikini wa kutupwa. Yaani ni masikini hata mahali pa kutema mate hana. Tanzania hata hao tunawaita masikini, lakini anamiliki eka 5, eka 6, ndio masikini wa Tanzania. Ana ploti yake. Tanzania mpaka leo kuna sehemu unaweza ukawaomba wazee wakakukatia eneo. Wakasema nataka kulima. Unauona ule mti? Ule? Ndio. Ndio mpaka wako wa mwisho. Kuanzia hapa. Na huku unaona ule mlima? Wote wako. Lima. Hawana shida. Ndio maana hata mliposema tunataka tuunganishe nchi hizi za East Africa, tuungane pamoja, Wakenya walikuwa wajeuri kweli. Wakasema tukiungana tuvunje hii mipaka ili iwe, tukasema we mnataka kumdanganya nani? Yaani Wakenya walikaa stand by eti tunaungana tunavunja mipaka. Tuvunje. Tukasema mupambane na ubepari wenu. Tutaungana kisiasa na kibiashara, lakini kila mmoja baki kwao. Yaani Wakenya walijiandaa kuja kubeba milima yote, ardhi yote. Yaani Watanzania tungebaki hatuna pa kwenda. Maana hakuna watu wanajua thamani ya ardhi kama Wakenya. We mwangalie jirani yako, hajakaa kiproti proti kishamba, amekaa yani Lakini Tanzania tuko hivyo. Amen. Kwa sababu Nyerere alituweka kwenye ujamaa. Kwa hiyo tunagawana gawana kidogo tulicho nacho. Amen. Sasa falsafa ya shetani kwa habari ya dhambi. Kama falsafa ni wazo linalomuongoza mtu kuyafikia mafanikio anayoyataka, hata shetani ana falsafa yake. Falsafa yake inafanana sana na falsafa ya Mchina. Hebu tuseme Mchina. Mnafahamu wa China? Kama huwafahamu, nenda kapita kwenye barabara ile ya juu. Wale waliojenga ile ni wafupi, wamegoma kwenda juu, lakini wana tumacho fulani hivi tumekaa namna hiyo, lakini wana akili sana. Nafikiri ndio taifa linaongoza kwa idadi ya watu duniani. Ni wengi. Na Wachina wakisema warudi wote kwao hawezi kutosha. Ni wengi. Kwa sababu wao hatukifanya makosa, Wachina hawana jela kama za kwetu. Wachina jela zao ukifanya makosa unapelekwa mahali kuzalisha. Ndio maana watu wengi wanaojenga mabarabara humu wanajenga nini, wengi ni wafungwa. Wanatumikia miaka yao. Kwa sisi tunawanyenyekea, kumbe mfungwa anaingiza hela kwao. Kwa ndio maana wakati mwingine project zingine hawamalizi haraka, kwa sababu wanaona akimaliza atapelekwa nchi ngumu, bora akae kwenye nchi hii nzuri. Kwa hiyo wafungwa wengi, kwa sababu wao kila mtu ni professional, kwa hiyo wafungwa wanawapeleka mahali. Kama ni mfungwa mjenzi wa barabara ataenda kujenga. Kama mjenzi wa nyumba ataenda kujenga. Lakini pesa zinaenda wapi? Kwao. Kwao wana akili nyingi sana wale viumbe. Sana. Na Wachina falsafa yao ni hii. Wanasema mfanye kila anayekwenda sokoni asirudi mikono mitupu. Yaani kila anayekwenda kwa soko asirudi mikono mitupu. Wakasema tutamfanyaje kila anayekwenda sokoni asirudi mikono mitupu? Naomba univumilie tu nikupe utangulizi, maana Wakenya wana akili nyingi. Sasa ndio anafundisha nini? We acha kiherehere, tulia kwanza. Nikupe falsafa ya dhambi. Amen. Uko tayari? Uko tayari? Kwa hiyo Wachina wakasema tutamkamataje kila mtu akienda sokoni asirudi mikono mitupu?
Wakasema njia ni rahisi. Kila tunachokitengeneza kigawanywe sehemu kuu tatu. Kwa sababu dunia imegawanyika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ya dunia ni dunia ya matajiri, nchi za matajiri. Kuna wale matajiri, unatamka Marekani, unatamka China yenyewe, Uingereza, kuna yale makanisa Japan, makanisa yale mataifa matajiri. Kwa hiyo dunia ya pili ni zile nchi za kati ambazo nazo zimejitahidi taidi, lakini bado. Ile unatamka nchi kama kwetu hapa Afrika ziko nchi ziko uchumi wa kati, unaona kabisa wameendelea, wako mbali. Lakini ziko nchi za warara hoi ambao yani kula yao ya tabu, kusafiri kwa tabu, kulala kwa tabu, kila kitu cha tabu. Yani ni kama maisha yao ya shida. Ni ile uchumi wa chini. Sasa sijajua mimi na nyie tuko nchi za uchumi upi. Amen. Lakini wenzetu kidogo mmesonga songa. Amen. Kwa hiyo Wachina wakasema kama nchi zimegawanyika sehemu kuu tatu, na sisi kila tutakachokitengeneza tutakigawa sehemu kuu tatu. Ndio maana wakitengeneza simu hii wanaigawanya sehemu kuu tatu. Kuna simu ngumu nzuri inafanya kazi, ukigusa tu wa, ukigusa wa, inauzwa Marekani, Uingereza, Japani, wapi. Kuna simu za uchumi wa kati kama hii, lakini zauzwa uchumi nchi za kati, ukigusa ina rodi kidogo inafungua. Lakini kuna zile simu aina kama hii ya ambayo inatengenezwa imepunguzwa material, inauzwa kwenye nchi zilizo hoi, ukigusa unaisubiria. Lakini wakisema wenye simu mikono juu, nani anyoshe? Wote. Wote tuna simu zinapiga mpaka Ulaya. Wote tuna simu na uwekaji wa airtime ni ule ule. Lakini utofauti ni material. Wakasema tutengeneze chupa za chai thermos. Ile nzito nzuri tutaiuza 10,000 ya Kenya. Inatunza joto wiki. Lakini ile nyingine tunapunguza kidogo, tutauza 5,000. Itunze joto siku tatu. Lakini ile nyingine tutaipunguza, inauzwa 1,000. Joto masaa mawili matatu. Lakini wakiulizwa wenye chupa za chai, nani anyoshe? Wote. Kwa hiyo soko limemfuata kila mtu kulingana na mazingira yake. Kwa hiyo wakitengeneza hizi lock, hizi haya makufuli, kuna yale magumu huwezi kuvunja, labda utumie shoka. Lakini kuna yale ukifungua, ufungue pole pole. Ufungue unaweza ukabaki humo. Lakini wote wanayo. Yaani kila kitu wamekigawanya sehemu kumbi tatu. Kwa hiyo ukisema chombo cha Wachina ni kibovu, wanakuuliza ulinunua aina gani? Kwa hiyo wanakuambia kibovu sio chombo, kibovu ni mfuko wako. Kwa sababu kila anayeingia sokoni anaikuta biashara ya level yake. Ukienda kununua sahani, kuna zile za udongo, mnafahamu za udongo? Zile nzuri, kuna sahani za chuma, kuna zile za plastiki. Kwa wote mkinunua mnatoka wote na sahani, ila inategemea na quality ya uwezo wa pesa yako. Kwa hiyo wakisema wenye sahani, wote mnanyosha. Na wote mnapakua chakula mnashiba. Lakini kila mmoja inategemea ameshibia kwenye sahani gani. Lakini wote mnazo. Kwa hiyo kila kitu wamekigawa sehemu tatu. Kwa hiyo ndio maana hata ukienda madukani kuna partition. Kuna upande huku kuna simu za wenye hela, kuna upande huku simu za waliochoka. Kwa hiyo unaangalia tu, ukiona hapo 50,000 unajua za wenyewe, 10,000, 5,000, elfu ngapi, unajua za upande wetu ndio huku.
Kwa hiyo kila mmoja atanunua kulingana na uwezo wake. Ndio maana hapa nikisema ni wangapi wana simu, wote tutanyosha. Ila aina sasa ndio inatofautiana. Kuna wengine ikipigwa hapa ana uwezo wa kupokea hapa hapa kwa sababu haina shida. Kuna wengine ikipigwa utafikiri lori linarudi nyuma. Kwa hiyo inabidi akimbie nayo anaenda kupokelea kule, maana kuitoa mbele ya watu. Muulize jirani yako, una simu ya mbele ya watu au ya kwenda kupokelea nyuma kwenye magari? Kuna simu hata ukiwa kwenye vikao unawaomba wajumbe, excuse me, unapokea, niko kwenye kikao, unakata. Lakini kuna simu unaishikilia kama vile inakimbia, unatoka nayo. Lakini wote tuna simu, wote tuna communicate. Amen. Kwa hiyo shetani na yeye anafanya kazi kama Mchina, na yeye ameweka kila kitu kulingana na maisha ya watu. Dhambi ni dhambi, lakini kila dhambi ameigawa sehemu kuu tatu. Ndio maana kuna dhambi za matajiri. Masikini utakuwa unasoma kwenye gazeti, utakuwa unazisikia kwenye TV, utakuwa unatamani kuzifanya, lakini uwezo wako haukuruhusu kwenda huko. Na kuna dhambi za watu wa kati ambazo anaweza tajiri akajikongoja akafanya, lakini hajisikii sawa, na masikini akajikongoja za watu wa kati. Lakini kuna dhambi za wararahoi, choka mbaya, ambazo tajiri anatamani kuzifanya, ila kwa status yake haimruhusu kufanya hiyo. Sema pastor, mbona simuelewi? Utaelewa tu. Yaani ukija kwenye semina na mikutano ya Mgogo, hata kama kichwa ni kigumu kiasi gani, tunakifungua. Kitaelewa. Kwa hiyo falsafa ya shetani kwa habari ya dhambi, anamkamata kila mtu kulingana na maisha yake. Kaa baba, utachoka. Kwa hiyo kama ni mtoto wa mjini, ziko dhambi za watu wa mjini. Kijijini haziwafai. Kama ni mshamba wa ushago, ziko dhambi za ushago. Mjini hawawezi kufanya, ni za ushago tu. Amen. Kwa hiyo dhambi inamfuata mtu kulingana na mazingira yake. Ukisoma ziko zimesoma, zina PhD, zina doctorate. Lakini kama hujui kusoma, ziko dhambi hazijui kuandika na kusoma. Lakini zote ni dhambi. Na jehanamu ni moja. Hakuna VIP. Ni moja. Ila utendaji kazi wa dhambi ndo uko tofauti tofauti kulingana na maisha ya watu. Sababu pastor, unamaanisha nini? Ngoja nikueleweshe kidogo ili uweze kuelewa. Uko tayari? Nikupe mifano michache. Ndio maana ulevi ni ulevi. Na wote tunajua ulevi ni dhambi. Hata kama kuna watu wanaupaka rangi, lakini ukweli uko pale pale, ulevi ni dhambi. Kuna mtu mmoja alisema mnakemea ulevi kwa sababu ya ushamba wenu. Ulaya wanakunywa tu. Sasa ine kuna watu wengine wapumbavu kuliko shetani mwenyewe. Yaani aliyekwambia tumeokoka twende Ulaya nani? Nani alikwambia si wokovu wetu unatupeleka Ulaya? Tumeokoka twende mbinguni walikosema na walevi hawaendi. Yaani mwenye mbingu ameseti standard. Kama mwenye mbingu amekataa ulevi, wewe ni nani? Au unafikiri siku ya mwisho mabishop wetu watakaa mlangoni? Eti bishop mtakuwa na mlango, mabishops simama kwa do, muingize watu wenu. Kwamba ukifika pale unamwangalia baba kwa huruma, baba, unanikumbuka? Unanikumbuka baba? Nilikujazia magari na mafuta, unanikumbuka? Na kwa jinsi alivyo baba na upole, unafikia taacha mtu.
Hawezi kuacha. Sema ya ingia. Ya. Lakini kule atasimamia mchungaji mkuu Yesu Kristo. Sasa hivi ni Bwana wa neema, ni Bwana wa rehema, ni mwokozi wa dunia. Lakini siku ya mwisho atasimama kama judge. Amen. Kwa hiyo dhambi ya ulevi wote tunajua ni dhambi. Dhambi. Ndio maana niko nawaambia wenzenu huko kwamba uliwahi kuona mlevi anaanza kunywa kwa maombi? Kwa nini akinywa chai anaombea, juisi anaombea, kila kitu anaombea? Kwenye ulevi kwa nini hakuna maombi? Kwa nini niseme Baba, bariki pombe yangu, hata nikinywa nisilewe sana, nisilale kwa motaro, nikumbuke nyumbani? Kwa nini hawaombi? Wanajua hii kitu Mungu hana ushirika nayo. Ndio maana kuna makanisa mnaletaga sadaka zile za mavuno. Mnaelewa mavuno? Yaani shukurani ya kazi ya mikono yako. Uliwahi kuona mtu ameleta kreti ya pombe? Sasa kazi ya mikono yao ya baa wanapeleka wapi? Si wana clubs za pombe? Kwa nini hawaleti? Ili tuzipige bei, kwa sababu walevi wapo. Hawaleti, wanajua ya kwamba hii kitu ni mbaya. Amen. Ndio. Hata walevi mlioko hapa, unafikiria mupo? Mupo. Hata sura yako inaonyesha unazipigaga. Unazipiga kwa kificho. Kwa nini? Lakini kwa nini unajificha? Soda tunakukuta unakunywa tu bila shida. Juisi unakunywa bila shida. Kwa nini hiyo unanywea chumbani? Kwa nini unajificha? Vitu vingine unawaagiza kama ni mchungaji, lakini sidhani kama wapo, lakini huenda. Ukiwatuma wanunue soda, unawatuma memba, unawatuma sijui nini. Lakini hapo unaenda mwenyewe usiku. Kwa nini uende usiku? Kwa nini ufanye kisirisiri? Unafanya kisirisiri, unajua memba wakijua huu ndio mwisho wa huduma yangu. Unajifariji, si unajua naongoza Wakristo wa shamba. Sasa uliyestaarabika, si uwahubirie hata kanisani kwamba hii kitu sio mbaya, uwaelimishe. Mbona dhambi zingine umezikemea hadharani? Kwa hiyo ulevi unaujua ni mbaya, lakini ulevi umegawanyika sehemu kuu tatu. Kuna ulevi wa wasomi, wanakunywa pombe zimeenda shule, ziko na majina ya Kiingereza, ziko na majina. Hata unapoagiza uagizi kwa Kiswahili, unaagiza kwa Kiingereza, unamuita waiter, bring. A bring nini? Yani kitu yani kuna majina sitaki kutaja hapa, tuko live. Ya hizo mapombe yana majina ya Kiingereza, na hawanywei mahali pa kukaa kwenye vimbao. Wana tuviti tuzuri turefu, wanapigwa na feni, wanapigwa na muziki, wanahudumiwa na mabinti wamenyang'anya nguo za wadogo zao. Anakunywa huko anafanyiwa massage kwa mgongo. Anarudi nyumbani wamemsearch. Tule tubinti tunafanya massage mpaka kwenye mfuko, massage mpaka kwa pocket, massage. Anarudi nyumbani anajiuliza, hivi jana nivaa trouser gani? Wanasema hiyo ya blue. Sasa mbona sioni hakuna kitu kilichobaki? Ulifikiri massage ile ni bure? Kwa hiyo pombe za waliokwenda shule, wanakaa mahali pako safi, taa hafifu hazisumbui macho, kamziki mororo, ndo unakunywa inashuka, ndo ukilewa na Kiingereza kinalewa. Pombe za wasomi. Lakini ziko pombe za watu wa kati.
Hizi ziko kwenye kwetu tunaita viroba, huku sijui mnazihitaji. Zinakaa kwenye mifuko vya plastiki, unang'ata unanyonya, unang'ata unanyonya. Pombe ambazo hazina baa maalum. Yaani ukiwa na mfuko wako ndio baa yenyewe. Wanavinunua na viweka mfukoni, mtu ananyonya anatembea, analewa huko anatembea. Yaani hazina special area. Pombe za watu wakati. Lakini ziko pombe za waliochoka. Zinaitwa chang'aa. Zinaitwa shimanini. Kuna mapombe huwezi kunywa mpaka umefunga trouser. Maana unaweza ukashusha mzigo kabla hujafika stand. Pombe za waliochoka hizo yani hata area ya kunywea sio safi vile. Wanakaa kwenye tumbao wanatazamana na nini, wanakaa hapo. Hata mwandaaji mwenyewe hayuko sawa. Ndio maana zinaonjwa ili waone kama ulipatia kama ya juzi, ulipatia kama ya jana. Ukienda kijijini kuna wazee wenye mdomo wa kuwaonjea pombe wenzao. Akionja, hii iko sawa, iko sawa, iko sawa. Amen. Lakini wote wakilewa wako level. Alielewa yale manani yale ya wasomi, ya matajiri, ya wenye pesa, na alielewa chang'aa. Wote wanatembea njiani wanachora zigizaga. Wote wanaimba nyimbo hazina manoti. Wote wakifika nyumbani hawagongi milango kwa mikono, wanatumia miguu, maana viungo havina ushirikiano. Kwa hiyo mwisho anagongea mguu, anasema wewe fungua mlango. Anaweza katukana na tusi kabisa, mbwa wewe, fungua mlango. Sasa unajiuliza kama aliye ndani ni mbwa, na Biblia inasema nitakupa wa kufanana naye. Sasa kama aliye ndani ni mbwa, automatically atakuwa mbwa jike, na huyu anayegonga nje. Kwa hiyo kuna matusi mengine, yani mtu unatukana, unafikiri unatukana kumbe unajitukana mwenyewe. Wakati mwingine ndio maana wanasema linda kinywa chako. Tulisikia pale kwenye semina ya wachungaji. Linda kinywa chako kwa sababu unaweza ukafiatua neno ukafikiri unatukana, kumbe unajitukana mwenyewe. Ni kama wale wazee anaanza kumtukana mtoto wake, we ng'ombe kabisa. Sasa hapo umetukana. Kama umetukana, hilo ni tusi la familia. Kwa sababu kama mtoto ni ng'ombe na amezaliwa kutoka kwa nani? Si kwa ng'ombe wakubwa. Maana yake hapo utakuwa hujakosea, umekosea Kiswahili. Usiseme ng'ombe mtoto wako, mwite ndama. Kwa sababu hawezi kuwa ng'ombe. Yaani ndama anazaliwa na ng'ombe mkubwa. Amen. Ndio maana wakati mwingine wa mama mnachukia. Yaani mume wako anatukana tusi la familia. Anakuambia we ng'ombe kabisa. Unamwambia yani kumbe kama umetambua hilo ni sawa. Ni sawa kabisa. Ila sasa tuwawekee watu kibao cha kuonyesha ng'ombe wawili walioana. Kwa sababu wewe huwezi kuwa mtu alafu awe ng'ombe. Alafu ulioaje ng'ombe na wewe ni binadamu? Kuna matusi ya familia. Amen. Tunasikia. Sasa unapomwambia mbwa wewe fungua mlango. Kwa hiyo wewe uliye nje mbwa gani? Pombe wote waliolewa wanakuwa levo bila kujali ulikunywa ya aina gani. Levo ya juu, kati, chini. Lakini wote ni walevi. Wote Biblia imesema hawaendi. Na kuna sehemu ukikemea ulevi ndio mwisho wako wa kualikwa. Kwa sababu wanakuona ni bonge la mlevi. Na ni bonge la mhubiri wa ajabu, yani mshamba. Hujui dunia imebadilika. Sijui nini, wanajisifia kuipaka rangi pombe. Hasa kama pombe inafaa, mbona ukiwauliza walevi wenyewe hawataki kuwa mlevi? Yaani mlevi mwenyewe anataka binti kaliko tulia.
Unamuuliza wale wanaokuhudumia baa, si ndio vizuri muoane muwe level? Sasa we wale hapana. Wale wakanyaga twende, siwezi kumfanya we awe mke wangu. Ha! Wanataka mama aliyetulia ambaye sio mlevi. Kwa nini? Walevi wenyewe hawataki watoto wao wawe walevi. Utasikia mtoto, hii kitu usiguse kabisa. Hii kitu haifai. Yeye mwenyewe mlevi, ila mtoto asiwe mlevi. Kumbe wanajua kwamba hii kitu ni mbaya. Wacha tuendelee kuikemea hata kama tutaonekana washamba. Lakini walevi mnaonisikia, mnaleta mateso kwa wake zenu. Mateso. Unajua kuishi na mlevi kunahitaji uwe na neema. Wananuka wale watu. Wananuka midomo. Oi. Wewe mwangalie, mnakaa wote kwa matatu. Alafu wasivyojua kufunga kinywa. Ba, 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 ba. Yaani unaangalia, unafungulia dirisha, unaomba ufike haraka. Alafu huyo ndio bebi wa mtu. Anaenda kupokelewa nyumbani. Alafu anapopokelewa anasema ni chum, ni boss, kiss me. Hai. Wamama mnavumilia mengi. Wamama, mimi ningekuwa na cheti cha mbinguni ningewaandikia ili muende, mmeteseka sana. Yaani wamama ni wavumilivu sana. Yaani anakaa na huyo mlevi, ajui wataishia wapi. Anazeka naye, anaenda naye. Hai. Wamama poleni. Unajua ni tabu. Alafu mama mmoja kaniambia, mchungaji, muombe mume wangu ni mlevi kweli. Nikasema shida ni ulevi tu. Akasema pana. Kwa sababu akilewa anarudi nyumbani sio mtu tena. Akijitupa kwa kitanda mpaka asubuhi. Asubuhi anaamkia, anawahi kazini. Kwa mimi naishi mjane wakati mume wangu yuko hapo. Mnanielewa ninachomaanisha? Mnanielewa? Msijifanye watoto. Mnanielewa? Kama hujanielewa muulize jirani yako mwenye uelewa mkubwa. Yaani mama najiuliza, sasa nilikuja hapa kufanya nini? Kwa sababu kama, maana kuna wanaume wanasema kwani sikuachi mama matumizi? Kwani sikuachi? Unafikiri alifuata matumizi hapo? Nyumbani kwao alikuwa hana njaa. Nyumbani kwao alikuwa na nguo za kutosha. Alikuwa na chakula cha kutosha. Lakini kuna kitu special. Ndio mnaniangalia mnajifanya malaika. Sasa baba narudi amelewa. Chakali. Hajui kuna assignment inatakiwa. Analala na amka asubuhi kazini. Kesho analala anakuwa anarudi amelewa. Unajua kuishi na mlevi. Watu hamwezi kunielewa ninaposema hapa kwa sababu hujawahi kukaa na mlevi. Hujawahi. Ni tabu. Kama mke wako hajawahi kukuambia, mimi ngoja nikupe ya uso na unifanyi chochote. Nakwambia tu mateso anayopata mke wako ni makubwa. Ni vile hana cha kufanya. Ulishamzalisha mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, ataenda wapi? Ashakuwa scraper. Hana kwa kwenda. Anatamani kwenda lakini watoto ataleaje? Kuna wamama wanateseka, kinachofanya wateseke kwenye hiyo ndoa ni watoto. Ndio maana kuna wakati tutoto tunapigwa. Makosa sio yao, ni ya baba yao. Mama nakapiga katoto, pe baba yenu anisumbue na nyinyi mnisumbue. Pe baba yenu. Sasa watoto wanajiuliza sisi tunahusikaje sasa hapa? Amen. Ni mateso. Wewe unaona starehe, lakini watu unaokaa nao wanateseka. Fikiria watoto wa wengine wanakuwa numelewa, alafu wanawaambia watoto wako you are dad. Wewe unasema koki zimefunguka, maji yanatoka hata barabarani tu. Alafu huyo mama anatakiwa afue. Hai. Anafua za watoto, anafua na za mtu mzima. Mama kila wakati anafua, maangalia juu. Ana perfume inayotoka huko.
Bishop, maneno mengine kweli hayana busara, lakini inabidi niseme. Hakuna namna. Hakuna namna. Kwa sababu haya nayosema nyie kama mabishop kwa status inabidi muwe selective wa maneno. Lakini mimi natakiwa nibwatuke yote. Yote niyaseme ili wale ambao wanateseka hawana mdomo wa kusemea, mimi niwe mdomo wao. Wale wa mama wanaoteseka, mimi niseme on behalf, niseme kwa niaba yao. Wewe unafikiri mke wako anaweza akakuonya wewe unaniangalia hapo? Unafikiri anaweza kukuonya wewe unaniangalia online? Mke wako anaanzia wapi? Wewe ndio unafanya kazi, wewe ndio unampa ya matumizi, wewe ndio unampa kila kitu. Kwa mama anavumilia, hana kwa kwenda. Moyo anasema Bwana, huyu mzee atakuwa mlevi mpaka lini? Kwa hiyo mpaka kufa. Kuna wakati anakuuliza maswali huko na mume wangu. Kwa hiyo pombe imeshindikana kabisa. Hey, unaninywesha. Hey, unani nini? Mimi nakunywa kwa pesa zangu. Sawa? Lakini tunateseka kwa harufu yako. Lakini kuna vitu tunavikosa. Kuna nchi moja mimi sitaki kuitaja. Sitaki kuitaja. Apostle utamuuliza, yeye anaifahamu. Na rafiki yangu anaifahamu nchi fulani. Sitaki kuitaja. Si wewe unaifahamu. Wanawake walikuwa wanaenda kukodisha wanaume wa nchi nyingine waje wawasaidie, maana waume zao ndio waume zao. Kwa wanaenda kukodisha wanaume wa nchi nyingine. Maana yake kwenye hiyo nchi kuna mbegu ya watoto kutoka nchi nyingine. Wako huko, sitaki kutaja, sitaki ugomvi na watu. Lakini hata wao wanajijua kwamba kwa sababu ya ulevi mpaka wanashindwa kutimiza majukumu kwenye familia zao. Wewe fikiria mpaka mama anaenda kukodisha mwanaume, ujue sasa huku ndani anaishi na marehemu anayetembea. Hey, kwa sababu ya pombe ni mbaya. Mimi nasema hata kama Mungu asingeikataa, lakini haifai hata kwa matumizi tu ya kawaida, kwa sababu inaleta mateso. Kuna watu wengine wanasema, lakini hata kama tukilewa mbinguni tunaenda. Sawa, mbingu sio yangu, ni ya Mungu. Lakini unatutesa. Ungekuna kaa porini na mapombe yako, tungesema jinywe, jirewe, jikalie huko. Unakunywa kule, unakuja nayo nyumbani. Alafu unafika nyumbani, baba mmoja akilewa anachanganya yale manyamanyama yale ya virabuni kwenye nini, anachanganya. Akifika nyumbani anarudisha change yote. Nikisema change mnaelewa. Rudisha yote. Yeah. Mke wake anasema baba nani? Anasema hey, futa. Mama anaanza kufuta ile nani inavyonuka. Piga deki priza. Ndio maana siku hizi bei ya spray inazidi kupanda juu. Kwa sababu watumiaji ni wengi. Yaani wanataka air fresh. Maana unalalaje na miharufu ya pombe? Inabidi upige spray. Watoto wanasema mama unaua mbu. Hamna. Sio mosquito. Kuna mosquito na miguu miwili hapa. Dhambi ya ulevi ni mbaya. Lakini dhambi ya umalaya na yenyewe imegawanyika sehemu kuu tatu. Umalaya ni umalaya, lakini umalaya umegawanyika sehemu kuu ngapi? Tatu. Kuna umalaya wa watu waliokwenda shule, wanafanyia kwenye mahoteli, kwenye maroji, wapi, wameenda shule. Umalaya umeenda shule. Lakini kuna umalaya wa kati, wanafanyia vigesti bubu, sijui mnazifahamu guest bubu, yani hazijasajiliwa rasmi, lakini watu wanalala. Yani hata serikali haichukui kodi, lakini wanalala watu humo ndani. Kuna vyumba, unakuta vyumba viko humo, yani shida tupu. Lakini kuna wale umalaya wanaofanyia kwenye mabush, kwenye mabalio, kwenye nini, macorrugation. Lakini wote ni malaya. Aliyelala hoteli, aliyelala hivi guest vidogo, aliyelala kwenye mabushi huko, kwenye mabalio, kwenye macorrugation, wote ni malaya. Wote wanapata ukimwi kwa level ile ile. Wote mbinguni hawaendi, ila umalaya Unamfuata mtu kulingana na level yake. Ndio maana kuna malaya ana, Tanzania tunasema kuchuna, yani kutoa ngozi. Anawachuna wanaume, anawakomba hela mpaka wanakubali sheria. Umewahi kuona wanaume wanahonga mpaka nyumba? Anamnunulia kahaba gari, anamnunulia, yani anamfanyia pesa, yani akilala naye siku moja 50,000 ya Kenya imeondoka. 50,000 imeenda. Malaya wa viwango vya juu ambao wako mjini wanatafuta wanaume wenye ambayo fuse zimeungua waweze kubeba salary zao zote. Unakuta mtu yuko hapa mjini hawezi kununua ploti, hawezi kununua kiwanja, yaani anazeekea nyumba ya kurenti. Sio kwamba hana hela, anapata sana, lakini yeye ndio container la malaya kwenda kupakua. Malaya wanakaa kikao, wanasema nataka hela, muone baba anakataka hela nyingi. Kwa kanajipitisha mbele yako, cheketu cheketu cheketu, nasema hi hi, yani wanakusaidia. You look good. Unanikubali, unanipenda, uko tayari. Okay. Unajiuliza aka vipi? Kumbe kametumwa kwa kana lengo. Ndio wako watu hapa. Unajua na wasifiaga siku zote. Wakenya ni moja ya taifa la watu watafutaji. Wenye kutafuta hakuna taifa linawafikia. Labda anaweza kufuatia Nigeria, sijui watu wapi. Lakini Wakenya ni wachakalikaji, ni watafutaji. Sasa hivi ndio walioshika mahoteli kule Tanzania, mameneja wengi ni Wakenya. Kwa sababu Mkenya ukimpa kazi anavyoifanya effectively vizuri kabisa. Ni watafutaji wa fedha wa Kenya. Ngoma, shughuli kwenye matumizi wakizipata. Hey! Kwa hiyo dhambi ya umalaya inamfuata mtu kulingana na mazingira yake. Ukiwa na fedha ziko umalaya wa wenye hela, lakini kama uko hauna nani, uko umalaya watu wa chini. Ndio maana ukienda ushago hawahongani pesa nyingi. Akimnunulia yeye mishikaki, mnafahamu mishikaki? Mishikaki ya nguruwe, sijui ya mbuzi, akamnunulia mishikaki miwili. Hey, ananipenda, amenunulia mishikaki hii. Wanaondoka. Lakini sio mjini, sio hapa Nakuru. Nakuru anakunyosha, unanyosheka. Nakuru hapo unaweza ukamlipia binti rent ya mwaka. Na wanaume akikamatwa na pepo la umaraya na ukahaba, kuachilia hela kwake sio shida. Yuko tayari kumlipia binti jengo mwaka mzima, alafu analala naye siku moja. Siku moja tu. Hiyo siku moja imegharamia renti ya mwaka. Na bado ataendelea kugharamia. Maana mwanamke akikubali kwenda na wewe siku moja, utagharamia miaka yako yote. Kila siku sina ya kula. Si ulishafanikisha? Si uli mwanaume alivyo na huruma, anaingia mfukoni, anatuma. Kesho nataka hii, sina hela. Huna hela kwa sababu tayari. Oh, unagharamia miaka yote. Hata hivi naongea hapa, moyo unasema mchungaji, umejuaje? Unasema umejuaje? Nazidi kugharamia. Na wengine ulifanya umalaya kipindi kile ukuwa mtu maarufu. Alafu kale kamama labda ulikaachia mimba kana mtoto wako. Kwa kana kunyanyasa kupitia umaarufu wako. Akiomba hela unaanzaje kumnyima? Asema, unasema unatuma utumi. Oh, sina hela. Oh, huna hela. Namba ya bibi yako nayo. Nimpigie yeye ndo alete. Hapana, hapana. Ndio maana kuna wanaume wanakonda, sio kwamba wanaumwa, wana shida na mawazo na misongo. Kuna kamama kanamuendesha kabibi.
Alishatembea nako akakachia mtoi, mnasema nini? Toi. Yule toi ndo amegeuka kuwa kadi ya benki. Kwa mfirisi. Na lazima. Hebu niambie, ndio maana nawaambiaga wenyewe vijana, tulia, hujui kesho utakuwa nani. Kuna wengine vijana hapa mtakuja kuwa mapasta. Alafu umelikoroga na ako kabinti. Unapewa upasta pako kwa wingi. Hata ukiwatazama watu mapepo yanaanguka. Lakini kale kabinti kule kana kusubiri. Kana kwambia pastor nitumie hela. Nije kwa church. Hapana, hapana. Ndio nasikia pastor naweka sadaka zingine hazina kichwa wala miguu. Kuna sadaka maalum. Maalum ipi? Sema. Sema kuna mahali unagharamia dhambi yako. Sema. Sema kuna kamama kana kufilisi huko, kana kusanya hela za kanisa. Unamnashangaa mbona pastor hana raha? Mapepo yanakimbia, watu wanaokoka, watu wana nini, lakini hana raha. Kuna kamama, kuna kabibi kameshikilia huduma yake. Kanamwambia nikulipue. Kona kenyewe kamepangiwa sarari kanisani bila nyie kujua. Vijana mko hapa. Unajua ipo siku Mungu atakuinua. Ipo siku Mungu atakuweka viwango vya juu. Tuliza trouser yako. Kwa sababu huwezi kujua kesho na kesho kutwa utakuwa nani. Alafu hako au unaocheza nao leo, wao ni mtego, ni mabomu, yakija kulipuka yatakumaliza. Amen. Ilifika kipindi mzee mmoja, alikuwa mzee maarufu, mtu mkubwa, lakini kale kabinti kanamuendesha, akaona sasa hii nitafilisika. Akasema tu basi bora nijilipue tu. Kamchukua mke wake wakaenda hoteli kubwa. Kaagiza chakula. Wanakula. Akasema unajua kwa nini nimekuleta hapa? Akasema hapana. Akasema nina confession. Ha? Nataka kutubu. Kutubu kitu gani? Na wewe ni mtumishi. Akasema nataka kutubu. Kuna kitu kinanikula, kinanitafuna. Sina amani. Kuna dhambi nilifanya mke wangu, mpaka leo inanisumbua. Akasema dhambi gani? Akasema kuna kabibi nilipita nako, na unavyojua mimi na target, nilipoachia jiwe kapiga ndege. Sikwenda naye mara mbili, ni mara moja tu. Kwa aliachia jiwe nikagonga ndege. Kwa niko na katoi. Hasa yule mama ananifilisi kila siku. Ananiambia usiponipa atakuja kukwambia wewe. Na ninavyokupenda, najua uwezekano wa kukupoteza ni mkubwa. Kwa sababu ukijua ili kosa, sidhani kama utabaki hapo nyumbani. Utaondoka, na mimi nakupenda. Unajua wanaume anaweza kapita nje, sio kwamba hapendi mke wake. Ni ujinga tu. Kapita na hata siyempenda akidhi haja zake aende, lakini anampenda sana mke wake. Kwa akasema mimi nakupenda mke wangu, nakupenda sana. Na wewe unajua nimekufanyia hiki na hiki. Anasema najua unanipenda. Akasema lakini hiyo dhambi nilikosea mara hii mpaka leo inaninyanyasa. Yule mtu sasa ana demand nimnunulie nyumba. Ameniambia nisipofanya anakuja kulipua bomu. Mimi nikaona badala aje yeye nilipue mwenyewe. Kwa hiyo kama unaniacha mke wangu, nakupa uhuru. Niache. Kwa sababu kweli nilifanya. Kwa ni juu yako. Unaniacha au unanisamehe? Kwa sababu ukweli sijarudia, sitaki mateso yale. Ni mara moja mke wangu. Lakini hiyo hiyo imenigharimu. Kwa sababu hata ana picha zangu. Kwa hiyo hata kama katoto sio ka kwangu, lakini zile picha zinanihukumu. Mimi nilikuwa nimelala, kapiga. Kwa nazo, ana evidence. Kwa hata kama katoto sio kangu, zile picha akikuonyesha huwezi kuna ni bora nimekuja nijisalimie.
Nijisalimishe mwenyewe. Amsalem. Sasa amua mwenyewe. Wenzetu hawa Mungu amewapa neema. Wanawake Mungu amewapa neema sana. Watapiga kelele, ata paniki, atagoma kupanda gari yako, atakusanya na nguo, anaenda nyumbani, lakini anakaa wiki hii anakumbuka. Mwisho anasema, lakini baba Baraka alikuwa shetani. Yule baba ananipenda. Amenifanyia 1 2 3 4 na hey, shindwa shetani. Nashangaa tu anatuma message. Kwa hiyo baba nani huji kuomba msamaha? Unaona ile uliotubu siku ile ndio inatosha. Kwa hiyo ina maana umeridhika mimi kuondoka hapo nyumbani. Kwa hiyo umefurahi, unataka kumrudia yule yule au ndio tayari ameanza kusamehe na kuachilia? Kwa hiyo inabidi tu uende mwambie nisamehe, sasa nilikusamehe. Twende nyumbani. Wazazi wake na ndio sasa, alikusamehe, mwambie alikuwa shetani. Kwa shetani. Kwa hiyo akasamehe, wakarudi nyumbani. Sasa kale kabibi kana kazana, ehe. Akasema nini? Ah, hiyo nyumba. Nyumba? Kwani mimi nimefuga nguruwe mpaka nikujenge nyumba? Nyumba ya kitu gani? Sasa unajifanya jeuri, akasema sana. Mimi namwambia bibi yako, akasema ngoja nikupe na namba zake. Kama una airtime na kutumia. Akapata jeuri. Amesamehewa. Wa mama mko hapa? Kwa mfano, sema ehe. Mkifika nyumbani nakuta mme wako anasema alichokuwa na ubiri Mgogo ulikuwa unabii. Niendelee Bishop? Bishop niendelee? Maana nimeona wale wa mama wangu walikuwa naitikia ehe ehe, ilipofika hapo ehe zikatoka. Sasa mfano anakwambia yani mule mule alimokuwa na hubiri ndio mateso yangu. Nimeteseka nayo kwa muda mrefu. Mungu amekuja kunifungua. Amemtuma mtumishi wake anitoe kwenye kifungo. Nimeteseka mke wangu. Ni kweli. Ninao watoto hawa. Mmoja yuko Naivasha, mwingine yuko Kajiado, mmoja labda yuko Mombasa wapi. Mke wangu nisamehe. Nisamehe mke wangu. Wamama wangapi mnasema nitamsamehe? Hai. Hey. Apostle. Mnaona wake wa kwenda mbinguni kweli? Yaani mpaka mama apostle amefanya kwamba we, yani handsome wangu huyu ambaye ni usingizi wangu, ambaye ndio sweet wangu, we amekataa. Sasa kama mama bishop, mama apostle amegoma, nyie walei. Mwingine ndo amesimama kule amesema. Kwa hiyo hamtaki waombe msamaha, mnataka waendelee kuteseka. Wamama hawa baba wasamehewe wasisamehewe? Kwa sababu hii iko pande zote, sio tu wanaume. Hata nyie watoto tulionao pale muna siri. Muna siri mlioibeba ambayo sisi Wanaume tunatambulisha watoto na watoto watatu na watoto watano, wakati siri muko nayo. Unamwangalia mme wako unasema hey, angejua. Wanaume, kwa mfano, mkifika nyumbani, mke wako anapiga magoti mbele yako, anasema baba, daddy, my love, nilifanya kosa. Anakwambia watoto wawili katika watano wana baba zao, naomba nisamehe. Wanaume, mutasamehe. Unamsikia bishop? Sasa huyu ni bishop wa mabishop, ameshasema kusamehe na samehe, ila watoto waende kwao. Sasa kwao wapi bishop? Kwa sababu aliyezaa naye na yeye ana mke, ana watoto. Sasa wakienda, si wanaenda kuvuruga ndoa nyingine kule? Na nyie mnasema samehe 7 mara 70. Hivi msamaha mnaosema ni wa kula avocado au msamaha wa kitu gani? Msamaha wa vipi? Hey, nimewavuruga. Simama tu. Simama. Unasema bado. Jamani, kesho si ipo. Jumapili si ipo. Na Jumamosi. Jumamosi tuko na semina ya ndoa. Si ndio Apostle? Saa 4 asubuhi mpaka saa ngapi? Mwende mkaandae maibada yenu, mkafanya ibada huko, lakini sisi tutakuwepo hapa. Kwani hata wewe ukija kushiriki hapa siku moja tu kuna shida gani? Ukiona mchungaji wako na uchungu na sadaka, si unatoa mapema? Maana ugomvi huko hapo. Ugomvi sio wewe kuja, ugomvi ameenda na sadaka yangu. Kwa hiyo unamwambia tu pastor, sadaka yangu hiyo utanipelekea, naenda kusali kule. Wangapi wanataka Jumapili wawepo? Maana najua wachungaji watabaki kwa makanisa. Sisi wengine wangapi wanatamani? Hata we mchungaji, si una watu unachunga nao? Si unamwachia tu hapa anaendelea na kanisa. Na wewe si unakuja hapa kupokea mawe? Amen. Si ndio wapendwa? Kwa hiyo tusimame. Twasema asa. Twasema, twasema asa.
Ewe Mungu wangu.
Inamisha kichwa chako. Nataka niombe kwa wale ambao wako na burning issue. Yaani kuna kitu kinatesa moyo wako. Hatujachambua ni kwa ndani falsafa ya dhambi. Tumechambua mambo mawili tu. Lakini kuna mahali Roho Mtakatifu amekugusa. Kuna mahali umeguswa kwenye maisha yako. Unasema, Pastor, naomba niombee. Huenda siwezi kuconfess hadharani, lakini ndani yangu nasikia hukumu iko ndani. Nikiwa nimeinamisha kichwa changu. Unasema niongoze sala ya toba. Wengine mnatufuatilia mtandaoni, na wewe unataka tukuongoze ya toba ili Yesu akusamehe, Yesu akuponye, Yesu akufanye kiumbe kipya kuanzia leo, asamehe yote yaliyopita, maana imetesa moyo wako. Natamka maneno haya ili Yesu akusamehe, ili Yesu akutakase, Yesu akufanye kiumbe kipya. Utanifuatisha sala hii. Kama uko hapa mtandao, na wewe pia tutakuombea. Fuatisha na wewe maneno haya. Ukiwa umeinua mkono wako juu, inua mkono wako juu, nifuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, umelituma neno lako kusema na maisha yangu, kusema na mapungufu yangu, mapungufu yangu. Naomba unisamehe.
Yako mambo sijaenda sawa mbele ya uso wako. Baba nikase, Baba nifanye kiumbe kipya kuanzia leo. Nisamehe Bwana, nioshe kwa damu yako Yesu iliyomwagika pale msalabani. Asante kwa kunisamehe, asante kwa kuanza maisha mapya ndani yangu. Nakubali wewe uwe Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Anza ukurasa mpya kuanzia leo. Yale maumivu naamini unayaondoa tangu sasa na kunifanya kiumbe kipya. Tunaomba haya tukiamini katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Wana wa Mungu tuseme amen. Sasa kabla sijamwalika mtumishi wa Mungu, mimi nafikiri ile kesi tuimalize mapema. Ile kesi ya kumsapoti mtumishi wa Mungu naona tuimalize, isiwe inatusumbua. Wangapi wanasema ni kweli mchungaji, tuimalize? Unaweza ukaahidi leo ukatoa kesho au Jumapili. Tunaelewana wapendwa? Ili tumalizane na hii. Huyu bwana hawezi kusema ukweli. Mimi ngoja nimsemee. Kwa sababu na kama nilivyosema jana, hii mikutano inaandaliwa kwa imani. Unaamini watu ambao watabarikiwa na mhubiri wanaweza kusupport hiyo kazi. Wangapi wamebarikiwa na mchungaji Mgogo? Umebarikiwa na mahubiri? Ungetamani nirudi tena kwenye mji huu? Hata kama tutarudi kwa apostle, tukarudi kwa bishop au kwa mchungaji, lakini unatamani nirudi mji huu, si ndio? Sasa huyu bwana tumwache salama. Mimi sipendi niondoke hapa eti nimwacha yuko na madeni. Hawezi kuniambia. Umewahi kuhubiri mahali unaondoka hata mwenyeji wako hakusalimii, hata kukuuliza kama ulifika salama, kwa sababu hukumwacha yeye salama. Haulizi hata umefika wapi, haulizi umeikuta salama. Yaani kwa sababu umemwacha kwenye mazingira magumu, madeni ya uwanja. Unafikiri aliyekodisha uwanja huyu tena Muhindi, alafu mnategemea huyo huyo atamuelewa kwamba sadaka hazikufika, hazikufanyaje? Kwa mimi naomba huyu jamaa tumtoe kwenye kifungo, tusapoti semina yake. Amen. Kuna bahasha hapa, hebu naomba hizo bahasha. Wako watu ambao wana mzigo na hii kazi, wana uwezo wa kufanya, na bishop aliombea sadaka na bahasha. Amen. Sasa wale ambao wanasema kwa kweli pastor, tunataka huyu mtu tumsaidie, kwa sababu hii ni mkopo. Tukimsaidia na yeye atabidi aje atusaidie kwetu. Tukisaidia hapa tutasaidia na mkutano mwingine. Wachungaji hapa mko na umoja sana, hamwachani. Kwa hiyo bwana tumsaidie, tuwe tayari. Mimi naomba tu watu wachache. Unajua watu wachache wanaweza kubeba hii budget kwa haraka haraka. Sidhani kama zimepungua 200,000 za Kenya kukodisha hapa, gharama zingine na zingine na zingine. Kama yuko mtu mmoja anaweza kabeba hizo 200,000, hizi bahasha tuzirudishe tu. Naweza kusema mchungaji achana na hiyo, nabeba yote. Lakini kama yuko mtu anasema kubeba hiyo 200,000 siwezi, tusaidiane wote. Labda niulize tu kwamba wale ambao wanasema mimi naweza kusupport kwa shilingi 10,000 mkutano huu, nikupe bahasha hapa. Yule ambaye anasema kwa 10,000 na support mkutano huu. Oh, barikiwe mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki sana. Mwingine anayesema pastor, mimi niko tayari kwa ajili ya 10,000 kusapoti mkutano huu. Na 10,000 nayoisema ni ya Kenya. Yuko mwingine ambaye anasema na mimi pia niko tayari kusimama na apostle. Tumeshapata 20,000 sasa. Njoo, wako watu Mungu amewapa neema. Ishinde hiyo nafsi inayosema na wewe una mambo mengi. Unajua nafsi inakukumbusha vitu vingi. School fees, hiki, site kule kunatakiwa simenti, sijui nini. Lakini wakati mwingine wekeza kwa Bwana. Alafu Mungu ataonekana. Na kusubiri wewe 10,000. Maana yuko mtu hapa ameguswa kabisa, lakini miguu sasa. Kutembea kuja hapa umekuwa msalaba. Jichomoe tu. Tukipata hata watu watatu itasaidia sana. Amen. Haya. Labda nasema mchungaji uko parefu sana. 5,000 je?
Oh, barikiwe Bishop. 5,000 unataka kumsupport mtumishi wa Mungu. Ah, mpaka mama Bishop. Na wewe unataka kumsupport apostle. Unajua kabisa mume wako asipopata usingizi. Ndio unavyomaanisha. Amen. Mwingine 5,000 ambaye yuko tayari kumsupport mtumishi wa Mungu. Barikiwe mtumishi. Barikiwe sana. Wewe baba kibali kwa watumishi wa Mungu kabisa. Ukiona wachungaji wenzio wanakusupport, huna mambo mengi. Ubarikiwe sana mtumishi. Tena wewe na hiyo suti ilitakiwa 10,000 kabisa. Ana hizo suti kutoka Uturuki hizo. Nazijua bei yake. Ehe, mwingine ambaye anasema 5,000 nataka kusupport mtumishi wa Mungu. Najua yule amechukua ile 5,000 lakini atafikiria zaidi. Hawezi kutoka na suti vile alafu tutegemee muujiza kutoka kwa Bwana. Amenyosha mkono kwamba tayari 10,000. Ehe, mwingine 5,000 nataka tumsupport mtumishi wa Mungu. Tumtoe hapo. Kuna mtu anatimua mbio huko. Boriti akasome. Boriti si nani yule? Barikiwe sana binti yangu. Mungu akubariki sana. Mwingine, hizi baraka ni za kung'ang'ania. Najua nafsi yako inateseka. Nafsi yako imeanzisha ugomvi. Hai, hai, hai. Iambie tulia, nataka kuziteka baraka kwa Bwana. 5,000. Wengine wanasema shuka kidogo mchungaji. Haya, 3,000. 3,000. Barikiwe sana. Barikiwe sana. Ndio niko na kuangalia kwamba huyu 5,000 kweli ameshindwa kweli. Afadhali umekuja kwa 3,000. Ah, barikiwe sana. Hizi bahasha zimeshaombewa na Bishop 3,000. Barikiwe na Bwana. Barikiwe watumishi. Tuje tu. Jitahidi, jikaze. We toa umo umo. Amen. Umeshatoa we tayari. Unataka na bahasha? Oh. Barikiwe. Haya. Barikiwe na Bwana. Usaidie tu. Haya. Unajua wengine wanatuma message kwamba kama mimi ambaye napita mbele na wewe ambaye uko sawa. Barikiwe sana. Amen. 3,000 tumsupport mtumishi wa Mungu. Na wewe ambaye unatuangalia mtandaoni, na wewe unaweza ukatuma namba hii hapo. Tusapoti huduma hii. Usiseme hawa wanatafuta hela. No, injili ni bure, lakini kuibeba ndio gharama. Kwa sababu uwanja sio wetu, tumekodisha. Kuna vitu vingi ambavyo vinatakiwa. Amen. Amen. Asante. Nasubiri watu wawili angalau waje wamalizie. Barikiwe mtumishi. Wale watu wawili wamalizie hizi bahasha mbili, 3,000 3,000. Wengine wanasema hebu shuka kidogo na mimi nachukua. Haya, 2,000. 2,000. Wanaotaka kusupport semina hii kwa shilingi 2,000. Amen. Barikiwe na Bwana. Makofi mengi kwa mtumishi wa Mungu. Amina. Barikiwe sana. Amen. Oh, barikiwe sana rafiki. Barikiwe sana. Tumtie nguvu mtumishi wa Mungu, tumalize vizuri semina hii. Natamani nimwache akiwa na moyo mwepesi. Hawa natuuliza mara mbili, umefika Nairobi? Umefika Namanga? Umefika Tanzania? Kwa sababu huku hakuna naye mdai, hakuna naye msumbua. 2,000. Haya, sasa tuseme mwisho 1,000. Ambao wako tayari kusapoti kwa shilingi 1,000. 1,000. 1,000. Amen. Barikiwe mtumishi. Mungu akubariki sana. 1,000. Barikiwe. Barikiwe sana. Tunajua mna majukumu mengi, lakini hebu tubebe hizi gharama. Amen. Amina. Amina. Oh, barikiwe baba. Barikiwe sana mtumishi. Barikiwe sana. Ukiona mke wako hayupo unaweza ukamchukulia tu.
Au mume wako, mwambie mume wangu kuna baraka nimekutana nazo huko. Najua hiyo 1000 huwezi kushindwa. Alafu mabishop watakuwa na maombi maalum. Ah, rafiki, wewe ulitakiwa kwenye 5,000 kule. Haya. Na mimi nitakuongezea 1000, kwa hiyo uchukue bahasha ya 2,000. Nitakuongezea 1000. Utaniona pale ili uje uweke 2,000 humo. Wewe mtu mkubwa sana bwana. Haya. Wengine 1000 moja jamani. Haya, sasa hii 500 hatuulizi. Hii madamu unamuona mtu ana akili timamu, mgawie. Hii 500 500 mgawie kila mtu. Gawia tu kila mtu 500 500. Hii si ni yeyote mwenye akili timamu anajua mkutano ni gharama. Akatae yeye mwenyewe kwamba mimi akili hazimo. Kama 500, hiyo 500. Kama amechukua zile za kwanza achana nao. Kama hajachukua mgawie tu hiyo 500 500. Na yoyote kama una 200, lakini kwenye 100 huko ndio kuna tisha zaidi. Ile kuanzia 200, 500, 100 ngapi, wewe chukua tu hiyo bahasha. Amen. Tutazileta kuanzia kesho Jumamosi kwenye semina ya ndoa kama utakuja, au Jumapili wakati tunamaliza hii. Amen. Ndio tutafanya hapa, tutakuwa na maombi, watumishi wa Mungu watakuwepo, mabishop na mapasta, tutakuombea kwa ajili yako. Mungu awabariki sana, tuonane kesho kwenye ibada ile ya mchana. Kesho mchana tupo bado tunaendelea na madhara ya kujisahau mchana. Alafu jioni tutakuwa na falsafa, tuendelee kuchambua mambo mengi ambayo yamebaki, uifahamu falsafa ya dhambi. Waambie na watu wengine washirikishe kwa habari ya kamkutano wako. Si unabarikiwa jamani? Si unabarikiwa? Mungu akubariki sana.